Ni mara ya kwanza kwa taifa la Kenya kumpoteza mkuu wa jeshi akiwa bado anahudumu, na mazishi yake yatakayokuwa ya kitaifa yatafuata taratibu na kanuni za kijeshi. Kwenye taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi, Waziri Aden Duale ameratibu ibada ya kijeshi itakayofanyika hapo kesho kabla ya mazishi mnamo Jumapili. Taarifa ifuatayo inaeleza jinsi maziko haya ya kipekee yatafanyika huku yakijumuisha matakwa ya marehemu na familia yake.
Katika miaka 60 tangu kuasisiwa kwa jeshi la Kenya, kufariki kwa mkuu wa majeshi aliye afisini hakujawahi kutokea hadi kifo cha Jenerali Francis Ogolla katika ajali ya ndege siku ya Alhamisi. Taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ikieleza kuwa Jenerali Ogolla ataandaliwa ibada maalum Jumamosi katika uwanja wa Ulinzi huko Lang'ata kuanzia saa 7 mchana, hafla ambayo itajumuisha ibada ya kanisa, gwaride la jeshi na kufyatuliwa hewani kwa mizinga 19. Baadaye mwili wa marehemu utasafirishwa hadi nyumbani kwao kijijini Ngia, kaunti ndogo ya Alego Usonga huko Siaya, tayari kwa mazishi yake siku ya Jumapili. Familia yake ikieleza nia ya kutekeleza matakwa yake ya maziko.
He was telling myself that within 72 hours, if I die, just bury me behind my home, my house here. And even he showed us where you can bury it. So he didn't even fear death.
Hey, I feel my light has been shut because we talked, we were organizing for Baba's birthday. On Sunday, we were going to have prayer Thanksgiving because he built a church.
Kabla ya mazishi hayo, kutakuwa na ibada maalum katika kanisa la Nduru kijijini humo.
Little did I know that the bash, my father's birthday party, was going to turn to my brother's funeral.
Jenerali Ogolla ambaye alikuwa afisa mkuu wa jeshi mwenye nyota 4 alikuwa tu chini ya amri ya rais, na hivyo kanuni zitakazofuatwa zitakuwa za heshima kuu ambazo zina ukaribu na taratibu zilizofuatwa wakati wa mazishi ya marais Mwai Kibaki na Daniel Arap Moi. Brigedia mstaafu Ahmed Mohamed anaeleza kuwa japo wanajeshi wako kwenye msiba mkuu, kuna mengi yanayotarajiwa kutoka kwao kwenye mazishi ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza nchini.
But much will be actually on the funeral site where, indeed, as mentioned, this being a state funeral, and also the fact that it's a precedence, the first time we have a sitting CDF passing away in office. This one, therefore, being a special one, being a state funeral, we hope to see really a gun salute.
Aidha, kufariki kwa Jenerali Ogolla hakujaacha pengo kwenye usimamizi wa majeshi kama anavyoeleza brigedia mstaafu.
The structure is such that should the boss pass away, should the commander pass away, the immediate deputy takes over that position until it is confirmed.
Jenerali Ogolla atapigiwa parapanda ya mwisho maarufu Last Post kuashiria mwisho wa safari yake maishani na kwenye majukumu yake ya kijeshi.